Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa leo Jumatatu amesema atachukua hatua kubwa kama itahitajika kusaidia kuzuia mashirika ya serikali kuanguka wakati serikali ilipoteua mshauri binafsi ili kusimamia shirika la reli la taifa. Mashirika ya serikali ambayo yana ukwasi mkubwa wa fedha, ikiwa ni pamoja na shirika la ndege la Afrika ya Kusini SAA, shirika la umeme Eskom, shirika la ulinzi Denel na shirika la reli Prasa, imekuwa ni tatizo kubwa kwa utawala wa Rais Ramaphosa ambaye anafanya juhudi za kutaka kuondoa miaka kadhaa ya kuzorota kwa mashirika hayo. Waziri wa usafirishaji Fikile Mbalula alisema leo kwamba ameamua kuliweka shirika la reli Prasa chini ya uangalizi maalum na kuongeza kwamba amevunja bodi ya shirika hilo. Moto umelipuka katika kiwanda ambacho moto mkubwa ulizuka siku moja kabla katika mji mkuu wa India. Haikuwa wazi mara moja kama watu waliojeruhiwa katika moto huo. Watu wapatao 43 waliojeruhiwa katika moto wa Jumapili, ikiwa ni moto mbaya zaidi mjini New Delhi katika zaidi ya miaka 20. Moto huo ulianza huko Sadar Bazar, ikiwa ni soko kubwa la mauzo ya jumla kwa bidhaa za nyumbani, ambapo nyaya za umeme zimefungwa kwenye barabara nyembamba za viwanda, maduka na nyumba. Msemaji wa serikali ya Iran alisema nchi yake iko tayari kubadilishana wafungwa na Marekani, akisisitiza kwamba hakutakuwa na majadiliano mengine kati ya Tehran na Washington. Maelezo ya msemaji huyo Ali Rabiei yalikuwa ya kwanza baada ya mabadilishano ya wafungwa mwishoni mwa juma, ambapo Iran ilimwachia huru msomi Mmarekani mwenye asili ya China kutoka chuo kikuu cha Princeton ambaye alikuwa akishikiliwa kwa miaka 3 kwa mashitaka ya ujasusi ambayo alikosolewa kwa kiasi kikubwa. Na chama tawala nchini Finland, Social Democratic, jana Jumapili kilimteua waziri wa usafirishaji mwenye umri wa miaka 34 kuwa waziri mkuu ajaye wa nchi hiyo. Wabunge wanatarajiwa kumpitisha Sanna Marin haraka ili kumwezesha kuwakilisha Finland katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya huko Brussels kuanzia Alhamisi. Antti Rinne alijiuzuru nafasi ya waziri mkuu Jumanne iliyopita baada ya moja ya chama katika muungano unaotawala nchini humo, Center Party, kuondoa uungaji mkono wake kwa kukosa imani naye. Marin atakuwa waziri mkuu kijana kuliko wote atakapochukua madaraka, akimpita waziri mkuu wa Ukraine Oleksiy Honcharuk mwenye umri wa miaka 35.